Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nipo hapa kwa ajili ya kuendelea kujibu tuhuma ama mashambulizi yanayoendelea huko mtandaoni kutokea kwa binti ambaye anaitwa Sabra, binti ambaye nimetoka kuambia maisha yake, jinsi ambavyo nimekutana naye mpaka kuanza kufanya naye kazi, ambaye kwa sasa hivi anaendelea kunichafua mtandaoni huko akisema kwamba mimi nimemfanyia vitendo vya kikatili ikiwemo ubakaji, sijui mimi ni baba yake na nini. Sasa kuna baada ya mimi kuzungumzia lile swala kwa ukubwa, kwa sababu niliona si vizuri kuendelea kukaa kimya hali ya kuwa yule binti anaendelea kuniataki huko mtandaoni, nikaona sio mbaya sasa niweze kuliweka wazi. So baada ya kuweka wazi na watu wakajua ukweli wote, asilimia 99 waliniunga mkono na kunielewa kile ambacho nimekisema, na nawashukuru sana ndugu zangu wote ambao mmekuwa mkiendelea kuweka uaminifu juu yangu mimi, na niwaambie tu mlichokiamini kipo sahihi sana, kwa sababu mimi sio mlengo wa hizo tuhuma, na kiuhalisia yule binti hajafanyiwa vitendo vyovyote vya ukatili ambavyo yeye amekuwa akivifanya ama kuvisema kila siku kupitia ile TV ya Home Media ambayo amekuwa akizungumza mara zote na yule mtangazaji wake. Sasa watu walinishauri wakanicheka, wakaniambia, Zahiri, unaonaje kama ukiweza kumpigia simu mama yake ukampa taarifa, kwa sababu mara ya mwisho ulisema kwamba mama yake hana taarifa yoyote juu ya kile ambacho kinaendelea huko mjini, lakini pia bahati mbaya hana smartphone, na bahati mbaya pia hajafikishiwa taarifa yoyote juu ya kile ambacho kinaendelea, kwa sababu mpaka sasa hata yeye pia hafahamu. Na nikaona binti akiendelea kushambulia na kusema kwamba ile sauti sio ya mama yake, sijui nilitengeneza sijui mtu na nini na nini. So kwa sasa hivi ninakwenda kumpigia simu mama yake mzazi kabisa na yule binti Sabra ili tuweze kumhoji. Maana yake nitakuwa namfanyia mahojiano hapa kuweza kujua background ya mtoto wake na mazingira yote kabisa, ili tuweze kujua kile ambacho nilikuwa nimekisema mimi ni cha uongo ama cha ukweli. Naenda kumpigia simu hapa kwa sababu huyu mama yuko mkoani kama ambavyo nimewambia. Yule binti mama yake ni mtu wa Manyara kule, kama sikosei ni Manyara huko, ambapo asili ni Mrangi kule kwa mama, lakini kwa baba ni Mpare. Kwa hiyo nampigia simu, nikishampigia simu tunazungumza naye, nitamuuliza kila kitu na atasimulia hatua kwa hatua tuweze kwenda kujua ukweli wote juu ya yule binti. Na baada ya hii interview itakayofuatia nitakwenda kujibu kila kitu alichokiongea yule binti. Hichi nimekifanya kwa ajili ya wale watu wote ambao walikuwa wanatazama ile interview ya kwanza na wakaomba niweze kuongea na yule mama na kumpa taarifa kwamba binti yake siko naye tena. Twende moja kwa moja tukaongee naye, halafu tutarudi hapa. Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, tunakwenda kuzungumza na mama yake, mama mzazi wa Sabra, tuweze kujua biography ya mtoto wake, maisha yake, ametokea wapi na kila kitu, alafu tuje tulinganishe na kile ambacho anakisema huyu binti kwamba ni kweli mimi ni baba yake na nini. Tutakwenda kujua, tutajua umri wa mama yake na kila kitu. Endelea kubaki hapa hapa. Nampigia namba hii hapa. Hello?
Halo, salamu alaikum.
Alaikum salam. Ungesogea karibu na simu na kusikia kwa mbali sana.
Ah, niko karibu.
Habari za saizi?
Salama kwema.
Kwema, za huko?
Nzuri, sijui nyie.
Salama. Naongea na mama Sabra.
Ndio.
Sawa bwana, nimekupigia simu
Ehe.
kwa sababu ya kujua machache. Unajua toka nimemchukua binti yako nikaanza kufanya naye kazi na kila kitu, hatukuwahi kukaa tukaongea moja kwa moja mimi na wewe.
Ehe.
Sasa nilikuwa nataka nifahamu huyu Sabra ni mtoto wako wa ngapi kati ya watoto wako uliokuwa nao?
Mtoto wangu wa tatu.
Unasikika kwa mbali sana, ungekaa tena karibu na simu.
Mtoto wangu wa tatu.
Ah, mtoto wako wa tatu. Na kuzaliwa ni wangapi?
Eh?
Yaani ni mtoto wa tatu kumzaa ama ni jumla una watoto watatu?
Mtoto wangu wa tatu kumzaa ndio.
Ah, kumbe una wakubwa kabisa kuliko yeye.
Ndio.
Kwa hiyo wa kwanza anaitwa nani, wa pili anaitwa nani, na yeye wa tatu anaitwa nani, majina yake yote?
Wa kwanza anaitwa Mohamed, wa pili anaitwa Juma, wa tatu anaitwa Sabra.
Sabra nani?
Sabra.
Sabra nani?
Sabra basi.
Mbona hilo jina la Abasi umelifikiria sana?
Sio kwa ubaya.
Au kutaka kuliweka jina la baba yake halali?
Ndio, ndo baba yake ndo huyo.
Anaitwa Abasi.
Ndio.
Kwa sasa hivi Sabra ana umri gani?
Ana miaka 23.
Acha utani. Huyu mtoto wako ana miaka 23?
Ndio.
Mbona mimi aliniambia 19?
Hapana.
Huyu Sabra huyu nje hapa, huyu mtoto wako huyu ambaye ninafanya naye kazi huyu.
Ndio.
Amezaliwa mwaka gani?
Hapo ndo nitakuwa bado nimesahau kidogo tu.
Kwa hiyo ni kweli ana miaka 23?
Ndio.
Kwa hiyo wa kwanza ana miaka mingapi, wa pili ana miaka mingapi?
Kwa hilo tutakuwa tutapoteza muda, tuendelee tu na hayo mambo mengine.
Nilikuwa nataka nijue umri halisi kwa sababu najua yeye huko kwenye habari kuna habari anafanya na media nyinginewe, anatangaza anasema kwamba yeye ana miaka 15. Alafu wakati mimi nimejuana naye ile mara ya kwanza kabisa aliniambia ana miaka 19, na hata watu wote na wale wote tulikuwa tunafanya nao filamu wanajua kwamba ana miaka 19. Wewe umeniambia ana miaka 23. Ndio hicho ambacho kimenishangaza na ndio maana nikawa naulizia kwamba je, huu umri uliotaja ni wa ukweli kwamba ana miaka 23 au ana miaka 19?
Kwa hilo nitakuwa nimelisahau. Kama yeye ananikumbuka miaka yake aliyozaliwa sawa.
Lakini kwa maana yake wewe ufahamu miaka yake alozaliwa.
Hapo nitakuwa nimejisahau, unajua tena mambo mengi ndugu yangu, kuwaza maisha magumu tena ndo kama hivi.
Sawa, nimekubali Mama Sabra. Je, mwaka aliozaliwa unaujua?
Kama alivyosema hivyo itakuwa ananifahamu kwa sababu mimi mambo mengi sana, alafu kadi lake nimeshalipoteza sasa sijajua mahali lilipo.
Sasa watu waamini kama ni mama yake kwa sababu kwa kawaida hakuna mama asiyejua mtoto wake kazaliwa mwaka gani.
Unajua tena mambo mengi, changamoto hii.
Ungekaa karibu na simu tena. Unasema?
Unajua ni mambo ni mengi tena ni changamoto. Si unajua tena maisha naye ndio hivyo.
Lakini huyo wa mwisho wa sasa hivi mtoto wako unajua amezaliwa mwaka gani?
Huyo sasa hivi ana mwaka wa 3.
Kwa hiyo amezaliwa mwaka gani?
Unanipa mtihani ndugu yangu.
Aya, sawa. Alisoma shule, alimaliza form 4?
Hapana, amemaliza darasa la 7.
Amemaliza la 7.
Ndio.
Mbona anasema ameishia form 2? Alitudanganya kwa hiyo.
Hajadanganya, sema hivi, hajasema ukweli.
Yaani ukweli ni kwamba aliishia la 7 ama aliishia sekondari?
Ndio hapo pale alipoishia kidato cha kwanza basi.
Kwa hiyo sio la 7, aliishia kidato cha kwanza. Mama Sabra? Unakaa mbali sana na simu. Unajua watu wanakusikiliza huko live kabisa hapa, watu wanakusikiliza.
Nakusikiliza.
Sawa. Kwa hiyo tujue kwamba Sabra ana miaka 19 lakini kaishia form 1 au darasa la 7.
Ndio. Ndio.
Sawa, lakini wakati umepata ujauzito wa huyu mtoto wako Sabra, ulikuwa unaishi wapi?
Naishi Galapo.
Wapi?
Galapo.
Ipo wapi? Ipo mkoa gani?
Kwa Manyara.
Kwa maana yake mtoto wako umempatia Manyara na umemzalia popo Manyara.
Ndio.
Okay. Na mpaka unampata mtoto wako, maana yake kipindi hicho wewe ulikuwa umeolewa kabisa uko na mume wako.
Ndio.
Unaweza ukatupa ka historia kidogo juu ya ulivyompata mtoto wako kipindi hicho mpaka sasa hivi?
Ndio.
Naomba tusimulie kidogo basi kwamba ilikuwa ni kipindi hicho ilikuwaje kuwaje, kwa sababu yeye ameniambia sijui baba yake aishi naye na nini, kipindi ambacho nimekutana naye anasema hakuishi na baba yake. Unaweza ukatuambia kidogo labda ilikuwaje kuwaje mpaka ikawa hivi?
Kweli nilishajifungua, baba naye mwenyewe ndo kama hivyo, kaanza kugombana gombana, kaondoka, ndo hivyo tukaanza kugombana na mtoto wangu hivyo hivyo, nikamlea hivyo hivyo. Kile umri huo ndo na kusomesha shule nimemsomesha mwenyewe, wala babake hajahusika.
Kwa hiyo maana yake wewe umepambana na mtoto wako mwanzo mwisho.
Ndio.
Aha, kwa hii ni mara ya ngapi yeye kuja Dar es Salaam?
Kuja huko?
Yani Sabra kuja huko Dar es Salaam ni mara ya ngapi?
Hiyo ndo mara ya kwanza huko.
Ah, ndo mara yake ya kwanza kuja Dar es Salaam.
Ndio.
Alikuja, okay, alikuja alivyokuja, alitoka huko akaja huko Dar es Salaam, alifikia wapi?
Alifikia kwa mama yake mkubwa huko.
Ambaye yuko wapi?
Yuko huko Dar.
Ah, yuko Dar, ndo yule ambaye ni wa Mbezi kule.
Ndio.
Ulipata taarifa kipindi gani kwamba mwanao amepata sehemu ya kufanya kazi, kapata kazi ya kuigiza na nini, kufanya movies?
Ndio, kama vile mamake mkubwa akaniambia amepata kazi, lakini hajaniambia kama ni kazi ya kuigiza movie. Ndio siku hiyo mwenyewe ndo akaja akaniambia. Nikamwambia poa.
Alikuelekezaje? Naomba tu tujue, yani binti mwenyewe alitamkaje? Naomba tu tupe maelekezo halisi ili watu wathibitishe kile ambacho wewe umekisema.
Alisema kwamba mama, nimepata kazi ya kuigiza maigizo. Nikamwambia sawa, kama kazi na kulipa poa. Ndio.
Sawa. Sasa kukuuliza haya maswali ni kwamba tujue kwamba kweli unamtambua mtoto wako na unatupa historia kamili ya maisha yake. Kwa hiyo Sabra, nilipigiwa simu mimi na sijui mama mdogo sijui mama mkubwa, anaitwa Asha. Unamfahamu Asha?
Asha?
Asha yuko Falme za Kiarabu kule Oman.
Ndio, dadangu mdogo.
Dada yako mdogo eh?
Ndio.
Yule ndo alinicheki yule, akaniambia kwamba na mtoto wangu anapenda sana hizo vitu toka mdogo, nimeshamuona, kwa hiyo nataka aanze kufanya kazi na wewe. Nikamwambia hebu mlete tumuone. Kweli alivyonipa namba yake nikawa nawasiliana naye. Mwisho wa siku tunaenda kuanza kushuti, akawa ameagizwa hapa, akapandishwa bodaboda kule, akaja mpaka sehemu ambapo napatikana, tukamuingiza kwenye gari, tukanyoka moja kwa moja kwenda location nje ya mji huko, ili tuweze kwenda kufanya kazi zetu. Tumefanya kazi vizuri kabisa na kila kitu kikawa kimeenda vizuri, lakini hapa katikati yakatokea mambo mengi. Mambo mengi ambayo yalisababisha mimi na binti yako tukashindwa kuendelea na kazi. Je, binti yako alishakupa taarifa kwamba sasa hivi hafanyi kazi kwangu na ameshaondoka?
Kwa hapo aliniambia, lakini sasa sijajua alipoelekea ni wapi.
Ongeza sauti, unasema?
Nakwambia aliniambia, sasa sijajua mahali alipo ameelekea wapi.
Alikwambia sababu gani zimesababisha mimi na yeye hatufanyi kazi?
Tumegombana.
Sasa mwanao bwana ananitangaza mimi kwenye vyombo vya habari. Yaani baada ya kumaliza kuacha kufanya kazi pamoja, ikawa kila mtu sasa ameshika 50 zake, mwanao hajaridhika na hayo maisha. Ananitangazia mimi ubaya, anasema kwamba mimi ni baba yake mzazi, ametoka huko mkoani, amekuja huko moja kwa moja kuja kuishi kwa baba yake, ikiwezekana nimuendeleze na shule. Umeona jambo ambalo ananitangazia mwanao?
Ndio.
Eti kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na wewe wakati wewe una miaka 15, mimi na miaka 17, ndo tukampata huyo mtoto ndani ya mkoa wa Arusha.
Hapana. Hapana.
Sasa ndo hicho ambacho anatangaza, anaenda kwenye mavyombo ya habari tofauti tofauti, ananitangazia hivyo. Kwa hiyo mpaka kukuambia nikupigie simu afu nikuweke hewani watu wasikie, dhamira ni kwamba watu wajue kabisa kwamba hichi ambacho huyu mtoto anakitengeneza ni cha uongo. Sasa mwanao anasema kwamba mimi ni baba yake mzazi, na mpaka sasa hivi ametangaza kwenye vyombo vya habari kwamba wewe umesema unakuja mjini uje umthibitishe, sawa, kwamba kweli mimi ni mtoto wangu yule, nimeamua kumtelekeza. Na anatangaza kwenye vyombo vya habari, anasema kabisa kwamba mimi ni baba yake, kwamba eti anaitwa Sabra Zahir Hussein.
Hapana. Hilo uongo.
Sasa ndo hivyo basi, ndo nikasema nikupe taarifa kabisa kwamba kuanzia sasa hivi mwanao siko naye, sifanyi naye kazi. Hilo jambo la kwanza. Sifanyi naye kazi, na ameondoka kazini kutokana na utovu wa nidhamu. Tabia zake kidogo hajatulia, anatoka anaenda kucheza mamiziki huko, kwa sababu sehemu tulikuwa tumefikia ile hoteli ina ukumbi wa sherehe. Sasa kwa huku mjini sherehe waga kila siku haziishi. Kwa hiyo hata kama wamelala wakisikia tu sherehe zimeanza miziki zile, anatoka hata usiku hata saa 7, yani anaenda kuungana na wale watu wanacheza vigodoro, Cheza pale na nini, nikaona hapana. Alafu anachelewa kulala asubuhi, sisi tunakuwa tumeshafika location, yeye akipigiwa simu hawahi kuja, analala hadi saa 4. Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo hivyo tukashindwana. Sasa tulivyoshindwana ikabidi turudi huku, nikasema basi jiandae kesho nikupeleke nyumbani. Akaondoka. Alivyoondoka basi mwisho wa siku ndo nashangaa kaingia mtaani. Kuingia mtaani ndo kaanza kunichafua mimi, kaita vyombo vya habari kaanza kunichafua. Na kule mtandaoni hata ukienda TikTok anajiita eti Sabra Star. Tayari mwanao anajiita star yeye sasa hivi. Na watu wanawatukana. Juzi nimemwona amehojiwa, sijui juzi sijui jana, anatukana kila mtu. Mtu akimwambia tuwe mtoto unafanya makosa, unamsingizia kaka watu. Zahir alikuchukua kama mwigizaji sio baba, lakini leo hii unamtengenezea ubaya. Anatukana watu matusi ya nguoni. Kwa hiyo nikasema sasa hii kitu inakuaje?
Hapana.
Mbona inakuwa tena sio vizuri? Nikasema ngoja niache. Tena hata hapa sasa hivi nimetoka kuongea hapa sasa hivi nimeona huyo Asha amenicheki hapa.
Hiyo itakuwa ni tabia mbaya hiyo. Inatakiwa umkanye kabisa. Hiyo tabia mbaya inatakiwa umkanye.
Hayupo sasa. Imebidi sasa mimi nikafikia tu hatua nikasema tu bora nikaripoti polisi. Nikisha ripoti polisi basi sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu anachokifanya ni kunichafulia mimi jina langu. Mimi naheshimika, mimi watu wananiamini, watu wananipenda, watu wananisikiliza. Sasa akiwa anaongea vitu kama hivi inakuwa kidogo vinakera. Umeona?
Hapana, hiyo tabia mbaya.
Na nilivyofanya kipindi cha kwanza kakataa kata kata, akasema eti ile sauti nilikuwa naongea na wewe sio mama yake. Yaani kakukataa hata wewe, anasema yule sio mama yangu.
Mimi ndo mama yake.
Kakataa kata kata, akasema watu mama yangu hamjui. Na wewe alikwambia kwamba uje Dar es Salaam?
Hakuna niambia mimi nije. Sasa nikamwambia mimi siwezi kuja huko. Sawa eh?
Kumbe alikwambia uje?
Mipango yangu. Mimi mipango yangu mingi sana. Sawa, kama ni hiyo tabia aiache.
Okay. Na hizi taarifa alikwambia hivi karibuni au? Maana juzi ile wakati tunaongea na wewe nilivyokuwa naongea na wewe mpaka unakumbuka juzi ilikuwa nimekupigia simu tukawa tumeongea na wewe mida ya jioni jioni kama sikosei, lakini haukuwa ukijua kama nani huyu binti yupo huko.
Ndio.
Ulikuwa bado hajakwambia siku hiyo.
Na lakini hapo alikuwa hajaniambia, nitakiwa huyu mtoto umkanye, yani sio tabia nzuri hiyo.
Sasa mkanya vipi wakati mwanao sasa hivi ashikiki mtaani huko? Kila nimemtafuta, nimesha ripoti hadi polisi, nishamtumia hadi ujumbe, kwa sababu simu kawaida mimi simpati hewani. Lakini nimeona amefungua mtandao TikTok, nikajaribu kwenda kumwandikia kule kwenye nani, kwenye DM yake kwamba inabidi uripoti, nikamtumia hadi RB yake yeye pamoja na kile chombo cha habari kinachonichafua. Lakini mpaka leo hii ni zaidi ya siku 3 zimepita, sijui siku 2, hawaripoti polisi.
Yaani nenda kamripoti polisi, hebu akamatwe kabisa.
Yaani mimi shida yangu tu ambayo mimi naitaka asimame hapa kwenye chombo cha habari akiri kwamba amefanya makosa ili tu mimi nimsamehe. Ndicho ambacho kipo. Tofauti na hapo, kiukweli mimi nitaiachia tu sheria ifanye, ichukue mkondo wake, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kumchafua mtu ambaye anakutengenezea njia. Kwa sababu mwisho wa siku hivi hata kambini watu wote wanamjua, alikuwa anajiita Peace Mapepe. Yaani yeye anasema mimi naitwa Peace Mapepe. Anatangaza ujeuri tu. Mimi mtu yeyote hata aniambie, hata mama yangu mimi aniambii kitu. Ina maana mama wewe mtoto wako anakupanda hadi kichwani, anasema mimi hata mama yangu aniambii kitu. Nikianza kulia tu hapa anatulia kimya. Ni kweli?
Hapana, haifai hiyo. Inatakiwa umkanye mtoto akiwa bado mdogo huyo.
Sawa mamangu, mimi nashukuru kwa time yako, lakini tu taarifa kamili ni kwamba huyo binti sasa hivi siko naye mikononi mwangu, nimeamua kumuacha, ameondoka. Alivyoondoka huko mimi sijui mpaka sasa hivi yuko wapi, kwa sababu nilimpigia simu hata mama mkubwa wake akaniambia kwamba hayupo nyumbani, hajafika. Na kwa kuwa tunamuona mitandaoni, tunamuona bado yuko mzima. Kule mitandaoni anacheza tu, anakatika, anakaa uchi uchi, anavaa vikaptula vikaptula tu, anacheza. Hivi umeona mitandaoni kwake?
Hilo sijamuona bado, mimi sijafungua bado.
Basi ndo hivyo, yani yuko busy mtandaoni, yeye ni kujirekodi video za kukatika tu. Anapenda maisha hayo, yani tayari anajiona mshakuwa star, wakati hata kazi ndo tumeanza kuachia sasa hivi. Tuko episode ya 3 sasa hivi ya Baba Mbakaji. Yani kacheza episode ya kwanza, kacheza episode ya pili, kacheza episode ya 3 ya Baba Mbakaji. Yani hata bado haijawa kubwa, watu watazame maelfu ya watu, watu wamjui kila sehemu, lakini tayari anakatika tuko mitandaoni, amejiita Sabra Star, anajiona star mitandaoni. Nimeona Instagram kafungua account ya Sabra Star, nimeona TikTok kafungua account ya Sabra Star, Facebook, yani kila sehemu anajiita Sabra Star.
Yaani ama shida, ngoja mimi nikiweka bando mimi Nitamkanya.
Basi naomba umpigie basi, mimi nitakuja kupigia afu niambie jinsi ambavyo umezungumza naye.
Haya, poa.
Mama Sabra, wewe una umri gani sasa hizi?
Mimi nishakuwa mzee bwana.
Umeshakuwa mzee, miaka mingapi?
Miaka yangu ni mingi kidogo.
Kwanza, yani inafika mingapi? Au inapita mingapi? 40 unafikisha?
Wa 82.
Ah, umezaliwa 82? Haya, kumbe Mama Sabra ni mkubwa bwana, kazaliwa 82. Sasa ukipiga hesabu
Ni mzee bwana.
Mama Sabra mkubwa na miaka 43 sasa hivi hapa. Mimi na miaka 30. Embu cheki.
Haya, asante basi baadaye.
Haya, basi ujitahidi umkanye bwana. Mimi nitakupigia jioni unielekeze zaidi.
Haya, poa.
Haya. Mtazamaji, nadhani umemsikiliza, huyu ni mama yake na Sabra. Kwenye swala la umri naona kama vile hajazingatia sana sana hapo. Sasa sijajua labda na hifadhi anaficha, hataki mtu ajue au vipi, lakini yeye ikasema mtoto wake ana miaka 23 Sabra. Alafu mi Sabra kaniambia na miaka 19. So ukimtazama huyu miaka 23 hajafikisha. Huyu yuko kwenye 19. 19 ni sahihi, 23 hajafikisha sababu ukimsikiliza jinsi alivyo mtu wa miaka 23 hayupo vile. Huyu bado ana akili za kitoto. Miaka 19 sawa, 23 hapana. 15 hapana. Kwa huyu umri wake miaka 19 sawa. 18, 19 ni sawa kabisa. Na shule ameishia form 2. Ndio jinsi ambavyo tunamjua. Kambini alikuwa anajiita Peace Mapepe, yani anapenda ile maisha ya utukutu. Yani mimi mama ananiambia osha vyombo sioshi na lala zangu, yuko hivyo. Kwa hiyo jamani, huyu mtoto ana mambo mengi. Anapenda maisha ya mjini. Yani na hii ni ndo mara ya kwanza kufika Dar es Salaam. Imagine kafika Dar es Salaam juzi tu hapa. Kwa hiyo kafika Dar es Salaam kakaa miezi miwili sijui mingapi, mimi ndo nimempokea. Nikawa niko naye. Sasa kumtembeza huku na kule, kujua mji kwa sababu alikuwa haendi popote zaidi ya nyumbani kwao Mbezi kwenda Kawe Beach, kuogelea, kuchezecheza baharini na kurudi nyumbani. Hajui sehemu nyingi. Kwa hiyo hata huko Kariakoo sijui mnaita sijui wapi wapi, sehemu zote hazijui hizo, hajawahi kufika. Hata huko sijui Coco Beach, Masaki Masaki, Posta kule, hizo sehemu zote hazifahamu. Kwa hiyo alivyokuja ndo hivyo, tunaenda kufanya kazi, tumeishia kurudi vijijini. Kwa hiyo ndo mambo yako hivyo. Kwa hiyo sehemu nyingi kwa ukubwa hazifahamu toka amekuja hapa. So nawaomba sasa nyinyi ambao mnatazama sasa hivi hapa hii habari sasa hivi, naombeni muende YouTube. Mkishaenda YouTube nimeweka movie yetu ya Baba Mbakaji, iko episode ya kwanza mpaka episode ya 3. Kama unajua haujaitazama, naomba ukatazame. Ni anajua kuigiza huyu binti, anajua sana. Changamoto tu ni tabia. Yaani ndugu yangu, ukiwa unafanya chochote hakikisha, ukitaka uaminike sehemu yoyote, hakikisha tabia zako zinalingana sana mazingira uliyoyakuta. Wewe kama kwako unapendaga kukaa mazingira fulani hivi, ukienda kwa watu hakikisha hiyo tabia nyumbani kwenu iachie huko nyumbani kwenu, kwa sababu unaenda kwenye utawala mwinginewe, unaenda kufanya kazi kivinginewe, au unaenda kukutana mazingira menginewe. Ni kama ukiwa Tanzania hapa kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya, lakini ukienda kwenye nchi nyingine unavifanya hivyo vitu, si ndio? Nimeona utofauti wa sehemu nyingi tofauti tofauti Tanzania na nchi zingine au nchi kwa nchi. Unaona kabisa kwamba kila nchi ina mamlaka yake na mipaka yake na sheria zake, na nyumba ndo ziko hivyo hivyo. Kuna nyumba hii ina sheria zake na mipaka yake, hii hapa, na nyumba zingine zina sheria zake na mipaka yake. Yule binti alichokuwa anakilazimisha kwamba sisi tukubali tabia zake na mapungufu yake, atuletee tuyazoee. Anajiita Peace Mapepe, Sabra Star Peace Mapepe ndio jina ambalo anajiita. Kwa hiyo kule kambini sisi tunamtambua kwa jina la Peace Mapepe, yani binti au kidemu ambacho hakijatulia, yani kipo hivi vile vile vile, kinawachanganya changanya watu, kinawavuruga. Ndivyo ambavyo sisi tunafahamu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona sio vizuri. Mama yake akaniambia ni mkanye. Sasa namkanya vipi? Mimi sina taarifa zake. Namba ya simu nampigia haipatikani. Ile ambayo alikuwa anatumia mwanzo labda sina, kwa sababu naona namba alikuwa nazo mbili. Moja ndo ninayo kwa sababu nilikuwa na chat naye, hiyo ambayo alikuwa anatumia WhatsApp ndo nilikuwa niko naye muda mwingi. Sababu muda mwingi taarifa za kazi nilikuwa namtumia kwenye WhatsApp, sio kupiga kawaida. Hiyo ndo nayo ambayo haipatikani. Lakini namuona kule TikTok, na TikTok anaposti posti vitu vyake, nikimDM bana, mnabidi mripoti polisi, imeshindikana. Kwa hiyo iko hivyo. Baada ya hii interview inakuja interview nyingine ambayo nitaelezea kile ambacho alikisema kwenye ile habari. Ile habari ya juzi, sijui nimeona akawa anasema sijui mimi nimeongopa Kwamba yeye sijui hapa alipokuja ni nyumbani kwangu, sijui ni nini, vitu kama hivyo hapo. Nitakwenda kuijibu kwa sababu nimeona watu wengi wananitumia, wananiambia Zahir ijibu. Kuna message zaidi ya 100 hizi hapa. Watu wananiambia kwamba niende kuijibu. Umeona? Kwa hiyo mimi nitaijibu kwa faida ya watu wengi kama mimi ambao mmenicheki mkasema niweze kuijibu. Na nafanya hivi kwa sababu tu ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kila mtu apate taarifa ile ambayo alikuwa anatamani kuiona, ili tu wote tubakie kwenye namna ya amani. Mimi sipendi kuwa kwenye haya mazingira kwa sababu mwisho wa siku inabidi kila mtu abakie na amani, na wakati mwingine amani ni bora zaidi kwa haya mavita. So mimi nimechagua amani, na ndio maana nimeripoti polisi ili wamkanye asiendelee kuongea na aje atoe taarifa mwenyewe kwamba aombe msamaha kupitia kile kile chombo cha habari alichoongea ule upumbavu, na baada ya hapo anitafute na mimi nimweke hapa kama watu mlivyotaka, tumsikilize hii tuzedi kwamba kwa nini aliamua kunichafua. Hali ya kuwa mimi si baba yake, mimi sijai kumzaa mtoto mkubwa kama yule, mimi yule pale siwezi kuwa naye. Na miaka 19. Ana miaka 19, miaka 19 mdada mkubwa. Yaani mkubwa kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Muda sio mrefu nawaletea hiyo habari, lakini mwisho wa hichi kipindi zinatokea linki pale ambazo hizo linki zina Baba Mbakaji series ile episode ya kwanza mpaka ya 3. Kwa hiyo naombeni mguse bwana muangalie. Lakini pia hapa chini kwenye comment ya kwanza kabisa nimeweka linki ya WhatsApp ya Zahir Film Supporter nimeweka, si ndio? Taniwia radhi na changanya changanya. Inaitwa Zahir Film Supporter. Lile ni group la WhatsApp ambalo la watu wanataka kujoin na kusupport kazi zangu za film, unaweza kujoin pale, na kule pia tunazungumzia masuala yote tu ya maisha na kila kitu, lakini lengo ni kwenye upande wetu wa kazi za film. Jiunge pale, pia tutazungumzia masuala ya sad moment na kila kitu pale pale. Naomba ujiunge sasa hivi hapo. Usisahau kwenda kuweka comment kwenye ile link ya video zetu za film. Ingia kwenye Zahir Films. Ukishaingia Zahir Films, nenda kaangalia video yoyote, weka comment tu chochote tu kama sehemu ya kunisupport mimi. Itazame hata kama dakika moja, weka comment tu, andika chochote kile. Nitakushukuru sana. Naomba sana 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 uende sasa hivi hapa nione comment yako na mimi nitaijibu pale pale. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.